Walikuwa wanasema hiyo kazi achana nayo ni ngumu, yani itakuumiza hata kizazi itafanyeje, kizazi itatukomea zitakuwa za mbali. Na mimi nawaambia niacheni tu na hiyo kazi nifanye.
Akawa na idea ya akili kumpita hata mwanaume, akawaza wazo. Sasa hivi tunafanya naye hapa, kuna mambo mengine unaweza ukakuta umejisahau, akasahihisha, akasema kumbe hata wanawake ni wa muhimu sana, si kuwachukulia wanawake, tuchukulie kwamba ni binadamu, ni wa muhimu sana. Kwa hiyo mwanamke alivyosema anaweza, ndio na mimi nikaona nimshughulikie ili kusudi kuwavutia na wengine wanawake wajijue kwamba wanaweza.
Jina naitwa Pendo Juma Bundala na nina miaka 3 kwa hii kazi. Kazi hii nilianzia kukata lola, baadaye nikawa fundi, nikawa najifunza kupitia kwa mafundi wazoefu. Nikawa nauliza kwa mafundi, nikiona tatizo kwenye mashine wananielekeza kufunga. Mpaka leo mwaka wa 3 na nimechukua uelewa zaidi. Yaani sasa hivi ni fundi, nafunga mashine vizuri tu na kila kitu naelewa. Kwanza wa kuingia humu niliingia kama kibarua, nikawa nalisha kule juu pamba. Baadaye nikaona vijana wenzangu wa kiume wanakata lola wanajifunza ufundi. Nikaona nimwambie injinia wangu na mimi naomba kazi, akanipatia kazi, nikawa najifunza. Kila siku nikawa na zoezi la kukata lola, na nikiona tatizo nashirikiana na mafundi wazoefu. Mpaka leo nikawa fundi. Wakaniamini kampuni kupitia kazi ninayoifanya. Mpaka leo huu mwaka wa 3 nimeajiriwa. Nilipata ujasiri kulingana na vijana wa kiume nilivyokuwa naona wanafanya kazi. Nikaona dhamii hii kazi nitaiweza. Kwa sababu kazi ni moyo. Ni kazi ni ngumu, sisi hatuwezi. Kuna wengine ambao nawashirikisha nawaambia jamani, twendeni tukajifunze hii kazi moja mbili, inanipa faida katika maisha yangu. Wanasema sisi kazi ngumu hatuwezi.
Na wazazi wako ulipoingia kwenye shughuli, wazazi wako pengine mwenzako uliokuwa naye, ndugu zako kwa mfano, kwa ujumla, ulipoingia katika ile kazi wao walisemaje? Na
Mzazi wangu alifurahi sana kwa kuwa hela nilizokuwa napata nikifanya kazi kama msimu ukiisha, mama yangu naenda nyumbani namuonyesha hela nilizopata na yeye namfanyia mambo ninayojisikia mimi, anafurahi mpaka leo.
Mbali ukataza kwamba usiingie kwenye hiyo kazi.
Kwa marafiki walikuwa wanasema hiyo kazi achana nayo ni ngumu, yani itakuumiza hata kizazi itafanyeje, kizazi itatukomea zitakuwa za mbali. Na mimi nawaambia niacheni tu na hiyo kazi nifanye.
Na mtoto?
Na watoto wawili, mdogo hivyo kujifunza, nikawa naelewa mpaka sasa hivi nikiona tatizo lakini inanishinda, mafundi ndio nauliza hapa tatizo hili linatakiwa nifanyeje, wananielekeza, nafunga nafanyeje, hivyo hivyo kazi inaendelea. Rais Samia, mimi naomba tu sisi wanawake tunaweza, tunatakiwa tu na sisi tupewe kipaumbele kama mshahara, tuongezee zaidi, kwa sababu kazi tunazozifanya ni za wanaume, lakini na sisi tunaweza.
Kweli mimi ndio fundi engineer mambo ya mitambo. Tulianza naye akiwa kama kibarua, tena walikuwa wengi, ile anavyosema kweli, wengine ndio walishindwa, lakini yeye akaweza. Na mimi nikasema kwamba wanawake nao wanaweza, heri tuwafundishe, kwa sababu anaweza akawa na idea ya akili kumpita hata mwanaume, akawaza wazo. Sasa hivi tunafanya naye hapa, kuna mambo mengine unaweza ukakuta umejisahau, akasahihisha, akasema kumbe hata wanawake ni wa muhimu sana, si kuwachukulia wanawake, tuchukulie kwamba ni binadamu, ni wa muhimu sana. Kwa hiyo mwanamke alivyosema anaweza, ndio na mimi nikaona nimshughulikie ili kusudi kuwavutia na wengine wanawake wajijue kwamba wanaweza kupitia yeye atakavyoweza. Maana tunapomuongoza tunataka kuvuta wanawake wengi mafundi, tunataka wanawake tuongeze mafundi.
Alipoingia labda wewe cha kwanza kujifunza kwake ulianza kumuelekeza nini? Kwa aina za spana au na nini na nini kwa?
Aina za spana, kufungua na kufunga. Kule kufungua Na kufunga aelewe. Sababu kuna bolti zingine ziko left, unamuelekeza. Basi akajua kufungua. Ukikuta kitu kina matatizo unamwambia nikute hiki umetoa, ukute huku umetoa. Wewe unaondoka unafanya kazi nyingine. Unakuta kweli amefungua, anasubiri sasa. Unatengeneza, unatengeneza, unamwambia unaona hapa ninaosha, unaona haka ninakaweka haka kaki. Hii ni key, sawa, hii ni key. Hii ni jino, hii ni jino, anaelewa kama kwenye gearbox hivi unaongea naye. Basi baadaye unamwambia, unaona ulivyokuwa unafungua, ulichokuwa umeanzia kitakuwa cha mwisho. Anzia ulichomalizia. Uanze kufunga vifuatane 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 mpaka utafikia hatua mashine Nikamwona na idea, nikajua wanawake kumbe jamani wanaweza. Kupitia huyu nimeamini, kwa sababu nimemfundisha katika mwaka jana ndio alikuwa anachukua idea zaidi. Mwaka huu anafunga mashine. Anafunga mashine.
Hakuna vijana ambao walikuja hapa walishindwa kabisa wakakimbia afu akaendelea kubaki kufanya kazi?
Kuna baadhi walifanya tena wa kiume kama unavyosema walishindwa. Wa kiume walishindwa, lakini yeye aliendelea mpaka leo tunaye.
Kuna vitu ambavyo nataka nifahamu kutoka kwako.
Ndio.
Katika ufundi ambao anafanya huyu dada na anafanya kazi vizuri umesema.
Ndio. Ndio.
Labda kuna wakati ambao kunakuwa na kazi ngumu ambayo yeye anashindwa kufanya kabisa, inatakiwa apishe nyinyi muendelee kufanya kazi.
Labda kama kitu kizito ambacho kwa kweli yeye unaweza ukamwambia basi akasubiria mkakishusha, ila kufunga na kufungua mnamkabidhi fungua.
Okay, humu ndani kuna wanawake wangapi ambao wanafanya shughuli?
Wako wawili.
Wako wawili. Okay.
Kuna mmoja yeye aliwezaga naye, tulikuwa naye Shireko. Naye tulienda naye mpaka akaweza. Na mpaka sasa tumeshamuita naye wako wawili na mwenzie. Ikusudi kuwavutia sasa wanawake wengi. Wasio wanakuja tu kutafuta kibarua, hata kazi za ujuzi wanakubalika. Yaani hili ndio nimeshaliona, wanakubalika watoto wa kike. Hawa wawili tulionao hawa ni chachu. Watakapoingia vibarua watakuwa wanaona wenzie wenzao wanachapa kazi ya ufundi, watapata hamasa.
Shukrani sana.
Asante, asante sana.
Shukrani sana. Na hapa hiyo sehemu kwa jumla humu ndani kunaitwa nini?
Hii jineri.
Jina.
Jineri. Yaani ni jineri ambayo inachakatua pamba, yani kutoa mbegu inakuwa robota. Yaani pamba iliyotoka kijijini, ikitoka kijijini inakuja kukaa kwenye magara humo. Ikiingia kwenye magara, mtambo huu sasa ndio unaanza kuvuta pamba iliyo na mbegu. Ikiingia humu inaanza hizi mashine inafikia kwanza huku juu platform ambapo ndio wanawake wanafanya kazi hiyo aliyokuwa ameanza huyu mama. Kuzilisha hizi mashine, kuzilisha hizi mashine zinaanza kuchambua mbegu inakuwa pembeni. Pamba ambayo haina mbegu ndio inakwenda kuwa robota. Ndio kazi yake kabisa hii mashine.
Wakati wa usafishaji naye inatakiwa awepo au mkishamaliza kufunga anaondoka, mnaondoka.
Huwa masaa 8 kila shift, wapanga katika shift.
Masaa 8.
Masaa 8 8.
Okay.
Wao wawili, mmoja naye ana shift yake na huyu mwingine ana shift.
Lakini wewe una mpango wa kuongeza wanawake wengine kuja kufanya kazi humu ndani au kwa sababu ya utaratibu wa kiofisi?
Nina maana hii, maana ndio maana huwa anachukua hawa kuwapa chachu na wenzao. Niko tayari kabisa kuchukua wanawake kwa kupitia, maana kuna mawazo mengine tunayakuta amekutolea wazo tena ni mwanamke, mkalitumia akasema ufundi kumbe si sababu, mtu ni mtu, usije ukasemea kwamba ni jinsia.
Wanawake.
Nikaiona hii jinsia ni nzuri.
Sawa. Hebu rudie tena majina yako na nafasi yako.
Mimi naitwa Bundala Maziku, Jini Fita, fundi, ndio nafasi yangu.
Nafasi yako. Fundi nani? Fundi nani?
Jini, mitambo yote, fundi mitambo katika kiwanda.
Fundi Fundi mitambo katika kiwanda.